Tuanze na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wachezaji wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekeza nguvu katika mchezo wake dhidi ya Rwanda ili waitoe kimasomaso Tanzania katika michuano hiyo ya kuwania ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN baada ya kufanya vizuri katika michuano ya COSAFA huko Afrika Kusini.
Taifa Stars ambayo iliwasili usiku wa kuamkia leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam ikitokea Afrika Kusini ambako alishiriki mashindano ya kombe la COSAFA na kumaliza katika nafasi ya tatu. Waziri Mwakyembe, licha ya timu hiyo kuwasili usiku wa manane, alifika kuwapokea wachezaji hao na kuwapa hongera kwa jinsi walivyopambana, ikiwepo kuwatoa wenyeji Afrika Kusini.
Stars ambao kwa kweli nchi nzima ingetamani tuwepo hapa, ndio maana tuko hapa kuanzia saa 8:30 saa 9 kwa ajili ya kuwapokea hao mashujaa wetu. Na tuko hapa tunawahakikishia vijana wetu wa Taifa Stars kwamba kazi mlioifanya tuliowatuma ni nzuri, imekonga nyoyo za Watanzania wote. Mlichokifanya mtakisikia na nyie mitaani, maana mmerudi nyumbani na nyie. Kwa hiyo ningependa nitumie fursa hii kuwapongeza sana tena sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya kujituma, mkielewa kabisa kwamba nyie ni mabalozi wa Tanzania, mmebeba bendera ya Tanzania.
Kwa upande wake, kaimu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amempongeza kocha mkuu Salum Mayanga na wasaidizi wake pamoja na wachezaji kwa mafanikio hayo. Amesema kuwa wameleta heshima katika nchi kwa hatua aliyofikia katika michuano hiyo ambapo Tanzania ilikuwa mwalikwa lakini ilionyesha ushindani mkubwa. Kwa upande wake, kocha Salum Mayanga amesema kwamba wanamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo na hasa wanaelekeza nguvu zao kwenye mchezo dhidi ya Rwanda wa kuwania tiketi ya kucheza fainali za ubingwa wa mataifa Afrika CHAN. Sambamba na hayo, wachezaji nao wamezungumzia mashindano hayo ikiwepo nahodha wa Stars Himid Mao pamoja na kipa Said Mohamed.
Mungu kuweza kusafiri salama wakati wa kwenda na kurudi, japo tuna wenzetu wawili wamepata maumivu, lakini wameendelea na matibabu na mmoja tumemwacha kule. Pili ni shukuru serikali kwa niaba ya waziri wa michezo. Tatu ni shukuru shirikisho la mpira Tanzania. Nne ni washukuru waandishi wa habari na mwisho wa Tanzania kwa ujumla. Tumerudi safari yetu baada ya kumaliza mashindano kule kama ambavyo mmetoa taarifa za mashindano yetu. Kikubwa nidhamu ya wachezaji, umoja wa wachezaji, kutoa ushirikiano mimi na wasaidizi wangu ndicho kimetufanyisha tuweze kupata matokeo kidogo mazuri, na nina imani kama tutaendelea na spirit ambayo tumeifanya kule, tunaweza tukaendelea vizuri kwa siku zijazo. Tayari watazitoa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuturudisha salama. Na pia tunamshukuru kwa hicho tulichokipata huko tupokuwa. Tungeweza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutupokea, ameacha usingizi wake na familia yake kuja kuwa pamoja na sisi kwa muda huu. Ni kitu kikubwa sana na kinamaanisha sana kwetu sisi, pia na viongozi wa TFF na nyinyi wanahabari pia. Sisi kama timu tuliweza kupigana kwa pamoja, tukijua nini ndio kufanya, na Mwenyezi Mungu ametujalia tunaweza kupata nafasi ya tatu. Najivunia kwa katika kikosi hichi na wachezaji wenzangu wote pamoja na benchi zima la ufundi.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Asante sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo.